Unapoongelea historia ya watawala waliowahi kufanya mambo makubwa katika muda mfupi, huwezi kumwacha Alexander wa tatu wa Macedonia ambaye anafahamika na wengi kama Alexander the Great. Mtu huyu alikuwa mfalme wa sehemu ya ufalme wa Ugiriki, eneo la Macedonia ya kale. Alipata ufalme akiwa na umri wa miaka 20 tu baada ya kumrithi baba yake Mfalme Filipi wa pili wa Macedonia. Alexander anafahamika sana kwa kuteka maeneo na kupanua ufalme wao sehemu mbalimbali katika Ulaya, Asia pamoja na Mashariki ya Kati. Tena alifanya hivyo kwa muda mfupi tu. Mfalme huyu alifariki mwaka 323 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, lakini historia yake ipo hai mpaka sasa. Baada ya miaka mingi kupita, wataalamu wa afya wanadai kuwa huenda mtawala huyu alizikwa akiwa hai. Wataalamu wanaamini kuwa Alexander alikuwa anaumwa kitu kinachoitwa Guillain-Barre syndrome, tatizo linaloshambulia neva za perifero ambazo ni muhimu katika kusafirisha taarifa baina ya ubongo na sehemu nyingine za mwili. Sasa mtu anayeumwa ugonjwa huu anaweza kupooza kama amekufa, lakini akili yake inakuwa inafanya kazi, yaani kiuhalisia anakuwa mzima. Hivyo wataalamu wanadai kuwa Alexander alizikwa akiwa kwenye hali hii. Malengo ya Alexander the Great wakati wa uhai wake ilikuwa ni kuitawala dunia nzima. Hivyo endapo angeendelea kuwa hai, basi bila shaka angefanikisha hata nusu ya lengo lake.